Kijiji chetu kimebadilika sana, na hii yote inasababishwa na mwingiliano baina yetu na watu wanaotoka mjini Dar es Salaam, kwa sababu hata mambo yanafanyika hapa sasa hivi kijijini kwetu tunaona ni ya kawaida tu.
Watu wa kijiji hiki sijui mpoje. Tatizo lenu hamtaki kutoka ili kwenda kubadilisha mazingira. Mnang'ang'ania tu hapa kijijini, ndio maana akili zenu zinadumaa.
Kwa mfano mimi hapa niende mjini nikafate nini? Eti nikafate nini mimi mjini? Wakati hapa mimi ndo mzawa, pia ni mtawala. Yaani niende sehemu nyingine niende nikatawaliwe, niwe mgeni tena? Wewe hapo Abduli, wewe ushaenda mjini mara ngapi? Ushaenda mara kibao mjini, lakini hakuna mabadiliko yoyote ambayo ya kutuzidi sisi hapa kijijini.
Unamsikia Bwana Ulimbo? Kuna msemo unasema mkaa bure sio sawa na mtembea bure. Umeona hawa mabinti mnaowapapatikia kule mjini sio dili. Ndio maana wanapokuja huku nyie mnawapapatikia, mnaona wapya, mnawapapatikia hadi mnasahau wake zenu. Lakini ukikikuta chombo kimekaa kwenye fomu kule mjini, wewe huku huwezi kukikamata.
Ah, Abduli, za kwa kweli sasa dharau. Kwa hiyo nataka kuniambia mimi hata niuze mashamba yangu, niuze nanasi, siwezi kumiliki yule mwanamke mjini ambaye yupo katika fomu anauza milioni yo?
Wewe akili yako ndipo ilipoishia. Unaweza ukampata, lakini mpaka umemaliza haja yako utakuwa ushaumia sana.
Hapo sawa,
Lishaneni tu ujinga. Sasa kama mjini kuzuri, wale wanawake wangekuja kufuata nini huku? Kuja kuuza mili yao.
Bwana, sikilizeni niwaambie, kuna umuhimu mkubwa sana wa kuwa na mwingiliano, kwa sababu huu mwingiliano utatusaidia hata kupata fursa zingine. Si kama wao wanapotoka mjini wanakuja hapa kijijini, hiyo ni fursa tayari.
sio kweli. Kwa hiyo wanataka kuniambia wale wanawake wa mjini ambao wanakuja huku kujiuza kwenye haya madema wanaleta fursa au wanaharibu utamaduni wetu hapa kijijini?
Bwana Musa, kila kitu kina faida zake na hasara zake.
Sawa. Niacheni na akili yangu ibaki hapa hapa.
Shoga zangu, kile kigodoro cha jana kilikuwa pambe, unajua pambe, na DJ katoka mjini alivyokuwa anakigongesha kigodoro. Wewe acha kabisa, ni mwenyewe mwili ulisisimka. Aisha, jana hujaenda kwenye mziki shoga yangu, umekosa la au sio Ziana?
Kweli tena ilikuwa hatari tupu. Au huyo Ulimbo alivyokuwa anacheza alikuwa ananikoshaje? Haswa pale nilipojipendekeza akanishika kiuno. We ha, asikwambie mtu, yule kaka anajua, maana anatisha kaka watu.
Kwa hiyo hicho ndicho kilichowafanya mnione sijafaidi kuja kwenye huo mziki. Haya bwana.
Shoga yangu, huyo Ulimbo mwenyewe kanikaa, unajua kanikaa jana vile viuno alivyokuwa anakatika. Kwanza yeye mwenyewe shalobalo, unamuonaje? Eh? Hey, yani amenikosha yani kwenye roho yangu, yani hata sijui nisemeje.
Jamani, imetosha basi. Choteni maji tuondokeni.
Huyo naye anajifanya na ulokole wake. Mimi na wewe shoga yangu gombania goli. Ukipata wewe sawa, nikipata mimi sawa, kila mbuzi atakula urefu wa kamba yake.
Leo nimefurahi sana mpenzi wangu. Sio siri, yani umenikosha, yani umenisuuza mpaka basi.
Hata mimi pia leo umeniweza sana. Yaani nafika kipindi mpaka natamani kama vile tungelala wote leo kucha nzima. Lakini ndo hivyo, cha kuiba huwaga kina uhuru.
Usijali, nitatenga siku nitamwaga mume wangu. Nitashinda naye kutwa nzima, wala usiwe na wasiwasi.
Nitafurahi siku hiyo. Hey.
Ulimbo. Sasa nimejua kwa nini wazazi wako wamekupa jina la Ulimbo.
Umejua nini?
Wewe ni ulimbo na mimi ni ndege niliyenasa kwenye ulimbo, kwako sifurukoti.
Unataka kuniambia kwamba jina walilonipa wazazi wangu hawajakosea?
Ndio, wala hawajakosea.
Sofia, jiandae basi uende, maana tusije tukafumwa humu.
Mbona haraka hivyo? Au una mwanamke mwingine ndio maana unanitoa haraka haraka, si ndio?
Namtoa wapi huyo mwanamke? Na nguvu hiyo mimi naipata wapi? Si unajua wewe ni mke wa mtu, ndio maana nakusisitiza na kukuhimiza.
Haya bwana, mimi nilikuwa nakutania mpenzi wangu.
Kaka we mtu ajabu sana. Yaani unalala mpaka saa hizi na unajua tunatakiwa kupeleka mzigo mnadani.
Unajua jana nilichoka sana, alafu nikachelewa kulala. Ila usijali, ngoja kwanza nijiandae basi fast.
Basi poa, fanya fasta.
Usijali, chap kwa yani dakika 0.
Tatizo vijana wa kijiji hiki mamwinyi sana, ni mtoto mdogo tabia za kizee.
Vipi? Mbona jana uliondoka ghafla pale kwenye mziki? Ulienda wapi?
Acha uongo Musa. Ungenionaje nao ulikuwa busy na bidhaa kutoka mjini?
Sio kweli. Mimi wala sipendi bidhaa zao. Nilikuwa na wakebehi tu.
Yatashinda wanaume wa kijijini. Mkiona wanawake kutoka mjini, basi mnapagawa, wanawake wenyewe wabaya hawana mbele wala nyuma.
Mwantumu, mbona unaongea kwa ukali hivyo? Au na wewe ni muhanga?
Muwanga ndo nini?
Wenzako kila siku wanalia, mabwana zao wanachukuliwa na wanawake kutoka mjini. Kuna wengine wameamua kabisa sasa hivi kuhama.
Hivi Musa, mi mwanamke ninayojiamini wewe. Sawa? Hakuna mwanamke yote anaonizidi. Sawa? Sio wa kijijini wala wa mjini. Kuna mtu ninaomhofia. Wewe unanionaje kwanza? Eh?
Upo vizuri. Hebu tuachane na hizo story kwanza. Vipi? Mbona jibu langu mpaka leo unanizungusha zungusha tu unijibu?
Acha ubabaifu. Sawa? Tukionana mimi na wewe hapo ndo unajifanya una mapenzi ya kweli. Lakini hapa tukishaachana, kila mtu akifanya mambo yake, huna hata muda na mimi.
Sio kama mbabaifu. Mambo tatizo ni mengi, alafu kazi unajua zinabana. Ila sasa hivi nipo serious. Wewe nitafute.
Sawa, haina shida. Ngoja niweke mambo sawa siku mbili hizi hizi. Nikiweka mambo sawa nitakujulisha.
Usijali kwa hilo. Nitakusaidia basi siku mbili tatu.
Da, asante Musa, Mungu akubariki. Alipokupunguzia kuzidishie mara mbili zaidi.
Usijali, ila basi usichelewe basi kunijibu, sawa?
Haina shida.
Kweli.
Bye bye.
Haya sawa.
Ulimbo, kwa jinsi leo soko lilivyochangamka, yaani laiti kama tungejua tusingebeba mzigo mdogo.
Hiyo ndio riski yetu Abduli. Unajua kama tungebeba mzigo mkubwa, mimi nahisi mpaka sasa tungekuwa tujamaliza. Kwa sababu unajua leo mzigo ambao tumeubeba tumeuza sana kwa wachuuzi na sio kwa mteja mmoja mmoja.
Ni kweli.
Na tumekubali kuuza kwa bei rahisi. Laiti kama tungekuwa hatujakubali kuuza kwa bei rahisi, mimi naamini mpaka sasa hivi tungekuwa bado tupo mnadani.
Lakini Ulimbo, unajua uoga wako ndo umaskini wako. Mimi nafikiri wakati mwingine kuna sababu ya
Vipi? Mbona umekuja na sura ya hasira kiasi hicho?
Mimi tabia yako hata sijaipenda. Ndio nini ulichofanya juzi kwenye mziki?
Nimefanya nini tena kwenye mziki?
Umecheza na Ziana na mpaka mmeshikana viuno. Ndio tabia gani hiyo sasa?
Kumbe tatizo kucheza. Mi kweli tulicheza tu, lakini hakuna chochote ambacho kiliendelea. Sijakuona kwenye mziki. Umejuaje?
Niliyasikia.
Basi sasa sikia, kuwa na amani. Halafu siku nyingine usisikilize maneno ya mtu. Yaani kichwa chako kiandae wewe kama wewe tu. Ya maneno ya mtu ni sumu, yani hayajengi, yanabomoa. Sawa? Sijui umenielewa vizuri.
Sawa, usirudie tena, mimi sijapenda.
Usijali. Sema nini? Basi tuonane kesho. Maana leo kuna sehemu nataka niende.
Basi sawa, fanya mambo yako yote leo, lakini kesho nakuhitaji.
Sawa. Basi hata cha mwisho.
yaani saa hizi ndo unachambua mchele kweli.
Mke wangu wewe ni mvivu mno. Unafanya kazi zako taratibu sana.
Umeanza hilo gubu lako. Mtoto wa kiume na mambo ya mapishi yanakuhusu nini? We kama umerudi mme wangu, ingia ndani, umenikuta nachambua mchele. Eh? Kwa nini unaanza kulalamika mme wangu? Tatizo wewe unagubu sana mme wangu.
Usiniambie nina gubu. Humu ndani tunaishi wawili tu, mimi na wewe. Hivi siku tukipata wageni au Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata watoto humu ndani, sio utakuwa nalalamika kila siku njaa?
Kama umeligundua hilo, ni bora ujipange mapema. Tukipata watoto lazima utafute mfanyakazi aje kulelea watoto wako, sio mimi peke yangu.
Sawa, nimekuelewa. Ila acha uvivu.
Usinipelekeshe. Kwa mwanaume gani mpaka uniteteleshe?
Ulimbo? Ulimbo?
Hey. Ah, Ziana.
Niambie.
Safi, kumbe umekuja kweli? Mimi nijua unatania.
Nimekuja. Kwa unataka kuniambia hujajiandaa na ujio wangu Ulimbo?
Hamna maana tulivyokuwa tukicheza pale. Nikajua tu labda ni utani.
Hamna. Sikuleta utani. Wewe unavyofikiri kwa viuno vya siku ile, mwanamke gani anayeweza kutokuja kwako?
Na mimi naona sasa ndo nimeamini. Karibu basi ndani.
Shakaribia.
Karibu, ingia ndani.
Asante.
Karibu sana.
Shakaribia.
Ah, kabla ya yote kwanza, ningependa nijue ratiba yako. Utalala hapa hapa au utaondoka baadaye?
Nimekuja kwa ajili ya kulala. Siwezi kuondoka. Nimekuja nataka tufurahie, leo ni siku yetu. Kwa hiyo sitaweza kuondoka.
Basi sawa, ngoja basi mimi nikajimwagie kidogo maji ili niwe huru.
Swala la maji niachie mimi Lazizi, ngoja nikakuandalie.
Mimi sitaki nikuchoshe kwanza.
Toa wasiwasi. Ngoja nikakuandalie mimi, kwani wasiwasi wako ni nini?
Amna, acha mimi niende nikaoge mwenyewe. Wewe jiandae ili nikirudi nikukute uko poa.
Hebu subiri. Swala la kujiandaa ni jukumu langu. Hadi unaniona hapa, nishajiandaa kila kitu, niko tayari. Ngoja nikakuandalie mimi. Haya, kama umalizia nenda.
Unanitesa sana mke wangu. Ni wiki sasa, kila nikihitaji haki yangu unanikatalia. Hivyo unionee huruma.
Mimi ni binadamu, sio punda. Yaani katika siku nimefanya kazi ni leo. Leo nimeosha vyombo, nimefua, nimechota maji, nimepika. Mtu mmoja wewe, saizi unarudi mume wangu unaanza kunilazimisha tendo la ndoa. Siwezi, mimi nimechoka.
Unanitesa sana mke wangu, tena unanikosea. Wewe kama mwanamke, shughuli za humu ndani ni wajibu wako. Kwa nini unachukua kigezo cha uchovu kama sababu ya kuninyima haki yangu?
Mapenzi ni hisia babu. Mimi sina hisia. Kwa nini unapenda kulazimisha? Hebu niache nilale bwana.
Ulimbo, mimi ni kama ndege niliyekuwa natafuta kiota kwa muda mrefu sana cha kujistiri, lakini kwako siruki.
Sijaelewa unamaanisha nini?
Asa Ulimbo, uelewi nini jamani? Namaanisha hivi, nimezunguka kwa wanaume wengi sana, lakini sijaona wanaume wenye huba wa kunikosha kama wewe.
Ziana, mbona mimi sijafanya kama vile ninavyofanyaga kila siku? Yaani hata nusu yake bado haijafikia.
Jamani, si utaniua mtoto wa mwenzako. Sasa hapo hujafanya unavyofanya, si unafanyaga zaidi jamani. Ulimbo jamani, unanikosha mwenzako.
Ya basi tuendelee.
Ziana, Ulimbo, wewe umeanzaje kutembea na mwanangu?
Tatizo ni nini? Mnatiana aibu, eh? Mnachogombania nyinyi ni nini?
Huyu Ziana ndo malaya, kazi kuchukua wanaume za watu, wanaume wengine hujawaona.
We vipi? Bwanako ulimweka alama huyo? We mwenyewe si ulificha?
Ulimbo kwa bwanangu sio lazima ujue.
Basi ndio hivyo, kama bwana wako na mimi bwana wangu.
Oya, kausheni basi, mnanipigia kelele hapa, mtanijazia nzi ujue. Tulia basi.
Hebu jamani tusikilizane.
Jaribu.
Hivi kumbe ugomvi wote mnagombania mwanaume? Ulimbo, tuweke wazi, kati ya huyu na huyu wewe unachagua nani?
Mimi hao wote madem zangu yani. Huyu akisema ananitaka fresh na huyu akisema ananitaka fresh. Mi wote naweza kuishi nao yani, naruka nao kama kawa tu yani. Mi nawapa kama wanachotaka, mi naruka ndonga tu.
Ulimbo, nashukuru sana Ulimbo, asante.
Unafanya mambo ya ajabu sana ndugu yangu. Utakuja kuleta matatizo hapa.
Ah, sasa kaka mimi wenyewe wananitaka. Mi nafanyeje sasa? Mi nawapa wanachotaka. Mi napiga tu ndonga.
Ulimbo, acha kujifanya shababi ndugu yangu. Utakufa mapema kabla ya wakati wako.
Fresh, nimekuelewa.
Sasa unalia nini wakati Aisha ameshatuacha? Tumebakia mimi na wewe.
Ina maana hujui ninacholia? Kwa nini kuniambia ukweli kama Aisha ni mtu wako? Au ina maana hujui kuwa mimi Aisha ni rafiki yangu? Ulimbo.
Hivi nikuulize kitu. Mimi na wewe, mimi sikukutongoza wewe. Au mimi nilikutongoza? Si wewe mwenyewe baada ya kuona tumecheza vizuri kwenye mziki ulihitaji kunijua kiundani. Sasa mimi na wewe tumepata muda gani wa kuzungumza hayo yote?
Sawa, najua uwezo wako wa kutumiliki kitandani ndio unasababisha useme hivyo. Ukishatuteka tuonekane sisi ni wajinga sana kwako.
Hayo unazungumza wewe. Mimi sijazungumza maneno kama hayo. Sema nini? Wewe jiandae uende. Kwa sababu mimi mwenyewe nataka nitoke hapa sasa hivi niende shamba.
Sawa, mimi nitaondoka Ulimbo, ila tambua siwezi kukuacha. Niko tayari niteseke juu ya mapenzi yako.
Abduli, siku zote unaambua vya kurisi uzidi. Unavyomuona Ulimbo, lile jina karisi kutoka kwa babu yake. Babu yake alikuwa ni mtu mmoja hatari sana. Alikuwa na wake wanne na watoto 28. Wewe unafikiri mtu kama huyo unamchukuliaje?
Umeshasema babu yake. Ni kweli alikuwa na wake wanne, lakini alikuwa nao kihalali. Sio kama hivi anavyofanya Ulimbo.
Na ndio maana nikakwambia vya kurisi uzidi. Sababu mbali ya kuwa na wake wanne, lakini alikuwa anasifika kwa kuwa na wanawake wengi kijijini. Tena walikuwa wanamfuata wenyewe.
Musa, huko ni kujiendekeza. Zamani ni zamani. Sasa hivi huwezi ukafananisha na zamani.
Sawa, kwa sababu kila mtu na maisha yake. Labda mwenzetu hivyo ndo alivyojichagulia.
Habari Abduli?
Safi mambo.
Safi. Mambo Musa?
Poa, mzima.
Mzima. Musa, nina shida na wewe. Afadhali nimekutana naye hapa njiani, maana nilikuwa nataka kufuata huko kwa shamba.
Shida nini?
Nina shida 15,000. Nina muhimu nayo. Nataka nikanunue sare, si unajua mimi bila sare siwezi kwenda kwenye ngoma.
Sawa, lakini mbona asubuhi yote hii?
Ndio muda wangu huu. Mimi najua huwezi kunipa pesa bila kukupa kitu ninachokitaka. Nipe pesa, nikupe kitu ninachokitaka pasu pasu.
Usijali, umepata.
Una uhakika nayo? Sio mimi nakuja huko alafu mambo ovyo nitakuwa sikuelewi.
Ndio.
Basi sawa. Wewe tangulia nyumbani, alafu mimi naenda kujiandaa, nikimaliza hapo nakuja.
Okay.
Basi sawa.
Habari za mida mme wangu? Safi tu. Samahani mme wangu, nilikuwa naomba ruhusa yako. Mama mdogo ameniita mara moja, hivyo amesema nitarudi jioni. Sawa mme wangu, tutaonana baadaye.
Ndio hivyo shoga yangu, lakini kwa mziki wa Ulimbo hata waniambie nini sitomwacha. Asikwambie mtu, kuna wanaume wanajua wewe.
Wacha we.
Ndio hivyo. Yaani dada, hata sijui nielezeje.
Ah, shoga yangu, bora wewe umepata la, umepata utamu. Sio mimi mwezio yalonikuta leo.
Kimekukuta kipi tena?
Si nimeenda leo asubuhi kwa Musa kuchukua hela ya kijola. Si nilikwambiaga Musa ananisumbuaga sana. Kwa hiyo nikaamua leo nimkunjulie. Shoga yangu kufika ndani, Maajabu zilo. Yaani kama hiyo hela nimeiokota barabarani tu.
We. Kumbe Musa maneno yote yale kitandani ovyo. Ndio maana anapenda sana kununua madada wa mjini. Kumbe ndio hivyo.
Shoga yangu hivi kwa mimi kabisa, eh? Hana maajabu yoyote. Acha tu anunue madada mjini wa Showtime. Sio kwa mimi, hanilizishi. Unavyofikiri bado nitamng'ang'ania? Kakwambia nani?
Yaani Musa uzuri wote ule kumbe kitandani ovyo. Hata afanani.
No.
Nicheke jamani.
Sikiza shoga yangu. Mimi kwenye nende zangu huko ni wapi?
Safari njema. Wacha sie tujilie vyetu.
Acha we.
Ulimbo. Ah, unalala sana mzee.
Vipi ndugu yangu?
Safi vipi mzee?
Safi.
Kwema.
Kwema, niambie.
Bwana vipi, sijakuona shamba leo.
Ndugu yangu, toka uniache na kile kisanga asubuhi. Wewe ulivyotoka tu, demu wangu yule wa mjini si amekuja? Na kama unavyojua yule demu ndo kila kitu kwangu. Sasa yeye amekataa kata kata mimi kutoka.
Ndugu yangu ndo unazima mpaka simu.
Ndugu yangu, niache simu wazi tena. Wewe mwenyewe si unanijua tena mzee wa kisanga. Sasa si nitaharibu mapenzi yangu. Sasa nikiharibu mapenzi yangu nafikiri itakuwaje?
Ah. Ila wewe mtu wa ajabu sana. Wewe umelala usiku kucha na mwanamke. Halafu isitoshe leo asubuhi wewe umetoka kufumaniwa. Utakufa mapema mzee.
Ndugu yangu, hakuna atakayekuwa mlinzi wa dunia. Kila mmoja atakufa. Wewe acha tupige ndonga. Wewe mwenyewe si unajua ndo starehe zetu hizi.
Aya, poa. Mimi ngoja niwe zangu nyumbani nikapike nile nipumzike. Maana mke wangu ameitwa na mamake mdogo.
Basi sawa, acha mimi nikawajibike.
Ah, poa bwana, wewe wajibike.
Vipi? Kuna usalama?
Usalama upo.
Alikuwa anakuambiaje?
Alikuja tu kuniuliza kwa nini sijaenda shamba kwenda kuandaa mzigo.
Haya, tuachane na hayo mambo, tuendelee na mambo yetu basi.
Ila Sofia, kwa nini huna huruma na mumeo?
Huruma ya nini? Mwanaume yenyewe mwanaume jina hawezi kunimiliki hata kidogo.
Lakini mumeo yule.
Kwa mume gani? Hebu usiniongelee hayo mambo, sije ukanipunguzia mzuka wangu bure unavyoniongelea vitu vya ajabu.
Kwa hiyo hapo ulipo unatamani kama vile ungekuwa hujaolewa ili nikuoe mimi, si ndio?
Yaani hapa natamani niachike hata leo hili tuwe huru.
Sawa.
Ulimbo. Baba la baba. Wenyewe wanakutaja asali ya walembo. Unaojua mahaba, unaojua mapenzi matashtiti. Wacha bwana.
Mwatu bwana, si kwa kunipamba huko. Aya, niambie unamaanisha nini?
Uelewi kipi sasa? Ha? Mwanaume wa kuwaliza watoto wa watu hapa kijijini. Ha? Ulimbo, usichoelewa nini? Eh? Mwanaume unaojua kuwatesa watoto wa watu hapa kijijini. Vuta picha ndo ingekuwa mimi yani. Ingekuwaje?
Watu bwana. Unajua umeongea sana, lakini mpaka sasa hivi bado sijajua nini unamaanisha.
Acha utoto Ulimbo. Eh? Ina maana hujui mimi nazungumzia nini? Wahenga wanasema la ya ngoma uingie ucheze. Kwa mimi sitaki maneno ya kuambiwa. Nataka niingie mwenyewe nijionee kwamba hiyo ngoma inawambwaje, eh? Inavutwaje?
Sawa, tusubiri. Ila ngoma ikivuma sana, mwisho upasuka.
Ulimbo. Oya Ulimbo. Ndugu yangu Abduli.
Naam.
Kuna jambo nataka nikwambie. Ila una moyo kaka?
Musa, hakuna mwanadamu ambaye hana moyo alafu anaishi.
Hapana, mimi sijamaanisha hivyo. Ni moyo wa kustahimili jambo na kuvumilia mpaka pale ambapo utashuhudia kwa macho yako mawili.
Hapo unazungumzia wanaume. Ndiyo naweza. Vipi, kuna nini?
Zile kebei alizokuwa anazungumza bwana Ulimbo juzi, ni wazi kabisa alikuwa anakuzungumzia wewe.
Sijakuelewa Musa.
Nimemshuhudia mkeo anatoka ndani kwa Ulimbo kwa macho yangu mawili. Tena anatoka akiwa na wasiwasi mkubwa sana. Ndiyo nina uhakika, ila punguza jazba, wala usiwe na hasira. Mimi naamini ukichunguza hata wewe kweli pia utaujua.
Musa, una uhakika na unachokisema? Sawa. Nashukuru kwa taarifa.
Punguza jazba kaka, sawa. Sawa. Usiwe na hasira. Sawa. Tulia, kila kitu kitajulikana tu. Sawa.
Sawa.
Yaani hujui tu unavyoniuzi. Ikifika mida ya kupumzika wewe ndio unaanza kunisumbua. Kwa nini unapenda kunisumbua mme wangu? Na ukiendelea kunisumbua nashuka naenda kulala chini.
Safia mke wangu, hivi unajiona uko sahihi kweli? We ni mke wangu na mimi ni mume wako. Ni wajibu wako kunipa haki yangu.
We, mimi sio mwanamke wa hivyo. Yaani nikuendekeze wewe ili unifubaishe mapema. Mimi sio mwanamke wa hivyo.
Sawa, nimekuelewa. Naomba unisamehe kwa usumbufu.
Yaani mimi kaida yangu waga sipigagi magoli mengi. Yaani matatu tu yanatosha. Sasa hivi nimekuachia umuonyeshe jamaa kama we mwamba.
Hapa hatoki huyo.
Eh?
Hapa hatoki.
Ah, ndo tuone sasa. Eh?
Unajua mimi niwaambie kitu vijana wenzangu.
Eh.
Unajua siku hizi wanaume kamili tumebakia wachache sana.
Maana wanaume wengi sana sasa hivi wamekuwa wanaume jina tu. Hapa sasa mi ndo napata hasira. Nasema kama ingekuwa amri yangu, yani kwa sisi wenye uwezo wa kuamudu wanawake wengi na kuwahimili vizuri, basi tungekuwa tumewekwa alama ili tujulikane, wanawake wasipate kusumbuka.
Ili tujulikane.
Kwa nini unaongea hivyo? Au unamaanisha nini?
Wanawake wa kijiji hichi hawana dhamana. Maana ukipata bahati ya kukutana naye kimapenzi, alafu ukashindwa kummiliki na kumridhisha, basi utakuwa midomoni mwa wanawake wote hapa kijijini. Shida ndo inapokuja hapo ndugu yangu.
Ulimbo, unajua bado unaongea kwa mafumbo sana. Hebu tuweke wazi basi tuelewe.
Hey, kumbe mpaka sasa hivi bado hujajua ndugu yangu. Kuna jamaa mmoja hapa aliwahi kuwa anamfukuzia demu. Basi alimfukuzia yule demu, alimfukuzia akawa anazungushwa tu, anazungushwa tu. Lakini mwisho wa siku yule demu alimtafuta mshikaji kwa sababu alikuwa anataka pesa ya dera. Sasa kilichokuja kutokea, walivyoenda wakakutana. Ni aibu tupu hata kusimulia. Ila mimi niwaambie tu vijana wenzangu, kwani sisi tunakwama wapi? Tunakwama wapi? Tuambizane ukweli ujue. Kama kuna shida hapa tujitahidi jamani. Wanawake wanaenda kututia aibu.
Bana.
Hebu tuondoke hapa maana naona story
Ila
Bana nyendeleeni bwana.
kidogo imesha.
bwana vijana wenzangu, tuambizane ukweli, shida iko wapi?
Nye
Tunafeli wapi?
Bwana Ulimbo. Kwani wewe vipi ndugu yangu? Mada inawahusu nini jamaa?
Mwanangu sukuma kete. Unajua kuna kitu kimoja, ukitupa jiwe gizani alafu ukisikia yala
Limemkuta wewe.
Alafu kuna historia moja ndugu yangu sijakuhadisiaga. Kuna kipindi mimi nilitaka nipate mke kwa hili dude hili.
Ili
Kuna mzee mmoja akaniambia ukinifunga mimi nakupa mtoto wangu. Nikampiga goli bwana, kumpiga goli. Kesi mbona ilifika mpaka kwa mwenyekiti wa kijiji.
acha kutamba wewe, sukuma kete.
Abdul, hebu subiri kwanza. Alafu yule jamaa anatuchukuliaje? Yaani anajiona yeye ndo mwanaume peke yake hapa kijijini. Sisi sote si wanaume.
Musa, huwezi jua wake zetu wanamwambia nini. Alafu isitoshe, yeye ndio maisha aliyojichagulia.
Mimi kiukweli hata ile subra ambayo mimi nimekwambia imenishinda kabisa. Kama vipi wewe mwanzishie tu.
Musa, punguza jazba. Mimi siwezi kufanya chochote kwa sababu bado sijathibitisha kwa macho yangu.
Eti nini? Kumbe wewe kweli bwegenazi. Ina maana mimi yale ninakwambia yote yani wewe hujaniamini kabisa. Sasa mimi nisingizie yule kwa kipi? Au kuna kipi kibaya ambacho umenifanyia mpaka mimi niamue kumsingizia? Acha hizo mwanangu.
Punguza jazba Musa. We twende. Nini bwana? Twende.
Unazingua bwana.
Wala shemeji, tulivyokutana, nataka nikwambie, mkanye mkeo aachane na mpenzi wangu Ulimbo. Leo ameniponyoka kwenye mkono wangu, lakini siku nikija kumkamata atakuja nimfanye kitu kibaya, nitashangaza dunia, hata wewe pia utashangaa. Naomba shemeji, nakuheshimu, unaniheshimu, mkanye mkeo.
Jamani, nimewaita hapa kuna mashtaka. Bwana Abduli anamshtaki Ulimbo, anatembea na mke wake. Sipendi wananchi wangu mgombane. Je, Bwana Ulimbo, kuna ukweli wowote kuhusu hili?
Mwenyekiti, Bwana Abduli amenikosea. Tena amenikosea pakubwa sana. Hii ni kuja kunizalilisha huku. Katika hayo yote ambayo amezungumza hakuna hata moja ambalo liko sahihi na lina ukweli ndani yake.
Hivi mume wangu una akili gani? Yaani mambo ya kuyasikiliza unayatolea macho na kuyaamini. Si ulishaniuliza tokea nyumbani nikakukatalia. Saizi unakuja kwa mwenyekiti kuja kumwambia mambo haya. Kwa nini mume wangu unakuja kumzalisha mkaka wa watu? Eh? Haya ni mambo ya kuzalishana. Kwa nini unafanya hivyo mume wangu? Unakosea. Kweli tena mimi nakwambia mume wangu unakosea.
Mimi mwenyekiti siwezi kukubali kuaibika katika kijiji changu. Ikibidi Bwana Abduli mimi namshtaki.
Jamani, nimewaita hapa, lengo ni kujenga na sio kubomoa. Sipendi wananchi wangu mgombane.
Sawa mwenyekiti, mimi nimekuelewa, lakini naomba nimuombe msamaha Bwana Ulimbo. Ulimbo, naomba unisamehe, lakini pia nimuombe msamaha mke wangu. Mimi nawaahidi haya mambo hayatajirudia tena. Naombeni mnisamehe sana jamani.
Yaani mimi naona kama unanichuria tu ndugu yangu. Si ukampigie magoti Mungu wako, unanipigiaje magoti mimi binadamu mwenzio?
Mimi naona nyinyi wote ni vijana, tena ni marafiki. Haya mambo yaishe. Ikiwezekana msamehane, ili mambo mengine yaendelee.
Hivi mwanaume kwa nini hutaki kunisikiliza kwa nini? Eh? Hivi una akili wewe? Yaani katika siku umeniuzi ni leo. Yaani umekaa kabisa ukafikiria, ukawaza, ukaona uende kwa mwenyekiti ukaongea upumbavu wako, si ndio? Eh? Kwa nini unakuwa mpumbavu usiojielewa? Kama ungekuwa unajiweza mwenyewe ungejipanga. Lakini umeshindwa kutumia akili yako ukaenda kutoka kwa mwenyekiti kwenda kuongea maneno yako ya kipuuzi. Sasa nakwambia kuanzia leo kukutana na wewe mimi na wewe kimwili usahau. Hilo ni trailer, movie lenyewe linakuja. Wewe hutaki kunisikiliza, unakaa unaongea maneno usiojielewa, si ndio? Wewe nenda hivyo hivyo nisalau. Wewe unanisalau mimi kwa sababu wewe hujielewi. Nakwambia hivi, nakwambia kila siku tutakuwa tunagombana.
Musa, mimi sheria imenishinda. Sasa hivi mimi ndo naonekana mkosaji.
Ndugu yangu, kesi kama hizi zinakuwa ni ngumu sana kama usiposhuhudia tukio live. Kwa kusikia tu na kuambiwa maneno kutoka kwa watu, bado inakuwa ni ngumu kwa wewe kupata ukweli. Sasa hapo sijui tunafanyaje.
Kama kweli wanafanya, mimi naamini watafanya tena. Si wanasema za mwizi 40? Nitamtia tu mtegoni.
Sawa, ila pole sana, maana najua wakati ambao unaopitia sasa hivi. Japokuwa mimi sijaoa, ila nasikia kutoka kwa watu kwamba mke anauma sana.
Haina shida Musa, wewe usijali.
Aisha shoga yangu, umeamua kukatisha udugu wetu kisa mwanaume?
Mwamtumu na Ziana, naombeni mniacheni na maisha yangu. Sitaki tena maisha ya ajabu. Hivyo sasa nimejitulizia zangu, sio muda mrefu nitaolewa.
Bwana mwache.
Analinga anajifanyia ndo mzuri sana.
Ziana, acha ukorofi basi na wewe. Wewe rafiki yangu na Aisha rafiki yangu. Kwa nini mnanipa wakati mgumu mnapokaa kugombana kisa mapenzi?
Mwamtumu, wala msio na wasiwasi na mimi. Mimi nishajitulizia zangu. Alafu wewe Ulimbo, nimewacheni nyinyi mtu na shoga yake muendelee kushare. Mimi sitaki tena hayo maisha.
Achana naye, hana jipya huyu. Tukachote maji tuondoke zetu.
Ulimbo mpenzi wangu, hebu punguza basi hizo hasira zako. Kama kosa ni la mume wangu sio mimi. Sasa kwa nini unanihukumu? Au kwa sababu nakupenda si ndio unanifanyia hivyo?
Sofia, wewe ni mke wa mtu unajua. Na mwenyewe umeona kilichotokea pale. Mimi na wewe wote tumekataa kata kata kwamba mimi na wewe hatuna mahusiano. Sasa kesho na kesho kutwa mumeo akija akigundua kwamba mimi na wewe tupo pamoja, hali ya kuwa kwamba sisi tumesema hakuna chochote kinachoendelea, wewe unadhani inakuwaje?
Abduli ni mwanaume bwege, usimhofie. Mimi nipo tayari nimkose yeye, lakini sio wewe mpenzi wangu. Kweli, naomba unisikilize.
Sasa sikiliza, kuna jambo moja nataka tufanye leo, iwe mara ya mwisho usije katika hii chumba changu. Kinyume na hivyo, tukutane sehemu nyingine ambayo tutakuwa huru mimi na wewe.
Sawa, usijali. Tutakuwa tunaenda gesti, gharama zote nitakuwa nalipa mimi, nakuomba.
Sawa?
Hayo ndiyo maneno.
Mama. Nisaidie jamani.
Abduli, tafadhali sana, tunakuomba umwopoe Ulimbo. Adhabu anaipitia ni kubwa mno. Tunajua amekukosea, lakini msamehe kijana mwenzio.
Ni kweli Abduli, mimi ni ndugu yake na Ulimbo, natokea kijiji cha jirani hapo. Niko hapa tokea jana kwa ajili ya hili hili tatizo. Ulimbo anateseka sana. Sisi kama familia tunakuomba umsamehe. Msamehe sana.
Mwenyekiti Musa pamoja na swaiba wangu hapa, mimi Ulimbo hajanikosea. Kitu ninachokumbuka, mimi ndo nilimkosea Ulimbo, na mara ya mwisho nilimuomba msamaha mbele ya mwenyekiti, tena kwa kumpigia magoti. Sasa ninyi mkiniambia nimsamehe au nikamsaidie, anateseka, mimi nashindwa kuelewa anateseka na nini.
Yeye mwenyewe anadai hapo mwanzoni Alikataa kata kata kama anatembea na mke wako, lakini ukweli ni kuwa alikuwa anatembea naye mpaka linamkuta hili tatizo jana tu alipokutana kimwili na mke wako. Abduli, yaliyopita si ndwele, naomba tugange ajayo, msamehe.
Abduli, mimi nadhani ukweli tayari umeshaujua kwamba Ulimbo alikuwa anatembea na mkeo. Wote tumekuja hapa kukuomba msamaha. Msamehe Ulimbo, anateseka sana.
Musa pamoja na ndugu zangu hapa, sijawahi kumkosea mtu yoyote kwenye hichi kijiji. Mimi ni mtu na heshima zangu, na ninyi pia nawaheshimu. Tafadhali nawaomba, tafadhali ondokeni nyumbani kwangu.
Abduli,
Naomba muondoke nyumbani kwangu.
Abduli, usiwe na roho ya kikatili hivyo. Msamehe.
Nimesema ondokeni nyumbani kwangu.
Jamani, yaliyotokea ndo kama haya. Sasa tunawezaje kumsaidia Bwana Ulimbo?
Kuhusu kumsaidia Bwana Ulimbo, kama unavyoona hapa tupo wote kwa pamoja. Muona upo wewe mwenyekiti, hapa kuna ndugu yangu huyu Wise pamoja na mjomba Kopoka na Bwana Musa. Hata mimi inaniumiza sana, inaniuma mno, na hata sielewi nafanyeje, maana nimempigia simu yule mtaalamu, amesema lile tego haliwezi kuteguka bila mtendewa. Sasa sijajua tunafanya vipi.
Ndugu zangu, mimi labda niahidi kitu kimoja. Naomba nikaongee tena na Bwana Abduli. Anaweza akakubali. Unajua pale inawezekana zikawa ni hasira tu, ndio maana akatujibu ovyo. Naomba nikae naye chini, nikamshawishi, anaweza akakubali kuja kulitegua ile tego.
Lakini mjomba, mimi kidogo niko tofauti na nyie.
Tofauti gani?
Kwa vitu alivyokuwa anavifanya Ulimbo hapa, mimi naona bora mmwache tu.
Visi. Mbona mtoto anakuwa na roho mbaya namna hiyo? Yule ni ndugu hiyo. Kama ndugu hiyo tatizo limemkuta, tumsaidie. Lakini mwanangu wewe unakuwa na roho ngumu namna kweli? Je, matatizo yangekukuta wewe mwanangu, tusingekusaidia? Ila mwenzako ateseke tu. Acha kuwa na roho ngumu namna hiyo. Musa, naomba msaidie yule kijana mwenzako, anateseka, hakai chini, alale usingizi. Naomba umsaidie ndugu yangu.
Usijali babangu.
Ndio.
Nitafanya kadri ya uwezo wangu. Nitaenda kuongea naye, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Asante. Nashukuru kwa hilo mwanangu.
Abduli, kwa nini umekuwa na moyo kikatili kiasi hiki? Mimi nahisi wewe msamehe tu. Ulimbo anapitia wakati mgumu sana, anateseka. Hebu kunjua moyo wako. Msamehe, mambo yaishe.
Musa, ni wewe ndio uliyekuwa unanisisitiza nimchukulie maamuzi Ulimbo. Mimi niliamua kukutii. Sasa hivi unaniona mimi mbaya.
Zile zilikuwa hasira tu.
Lakini ungeona hali ambayo anapitia Ulimbo sasa hivi, inasikitisha sana. Hebu tuachane na hayo ambayo amepita. Msamehe.
Ni dhahiri kwamba huelewi maana ya neno msiba usikilizie kwa jirani yako. Mimi naweza kumsamehe Ulimbo. Ili apone, sharti ni lazima nimfanyie kama alivyokuwa anamfanyia mke wangu. Ndiyo. Na siwezi kufanya nikiwa na njaa. Ni lazima waniandalie bata pamoja na ugali.
Vipi? Amekubali?
Amekubali.
Sasa mjomba, si niliwaambia ama kweli malipo ni hapa hapa duniani.
Ndio.
Amekubali kufanyiwa, basi apigwe ndonga.
Sawa, Ulimbo amekubali. Ila Bwana Abdul amesema kabla hajaifanya hiyo kazi anatakiwa andaliwe ugali wa kutosha pamoja na bata.
Wise.
Na mjomba.
Ulimbo si anabata?
Anazo.
Nenda kakamate.
Sawa mjomba.
Ulimbo, wewe ni rafiki yangu muda mrefu sana. Sikuwahi kufikiri kama ungefikia hatua ya kuchovya asali kwenye mzinga wangu, na bado ukanipa maneno ya fedheha ya kunikejeli na mafumbo, ili mradi uonekane kwamba wewe ni mwanaume rijali kuliko mimi kwa mke wangu. Nimekuvumilia sana, lakini mpaka nimefikia hatua hii, ujue imefika mwisho. Nimekuja kwa ajili ya kukusaidia na hakuna njia mbadala. Lazima nikufanyie kile ulichokuwa ukimfanyia mke wangu.
Duli, lakini mimi mwanaume mwenzio ujue. Alafu mimi nimeshakosea. Naumia kichizi, yani nisaidie ndugu yangu. Lakini hicho ambacho unachotaka kunifanyia sio haki kwa kweli. Leo utakaponifanyia hicho kitendo, yani jamii mimi itanichukuliaje?
Muogope basi hata Mungu.
Ulimbo, tatizo lako wewe ulijifanya mwamba, kumbe wewe ni mwamba ngoma tu. Ukajitapa kwa jina la mzee wa Ndonga. Kila mtu anakujua. Ndio sifa yako na ndio heshima unaotaka kuiweka hapa kijijini. We ni mtu mzima. Kama umefikia umri wa kukua, tafuta mwanamke mmoja, ishi naye, muonyeshe urijali wako ili atambue kwamba kweli we ni mzee wa Ndonga. Sio kwa kila mwanamke. Ona, umefika mpaka kwa mke wangu, tena bila kujali urafiki wetu. Ulimbo, mimi nafikiri unapoteza muda. Mimi nahitaji nikusaidie, au hutaki niondoke?
Basi blaza nisaidie. Abdul nisaidie. Naumia. Nateseka mwenzio. Sawa bwana. Kama unaamua kutaka kunifanyia ujambo, nifanyie tu fresh. Lakini mimi binadamu mwenzio, alafu mimi mwanaume mwenzio.
Ulimbo, nimekusamehe.
Kwa hiyo hautonifanyia tena hichi kitu eh?
Siwezi kufanya kitu kama hicho kwa mwanaume mwenzangu. Mimi namuogopa Mwenyezi Mungu. Nimefanya hivi makusudi ili iwe fundisho kwa wapuuzi na wajinga wengine wote wenye tabia ya kishenzi kama wewe. Afu isitoshe Ulimbo, ili jambo limeumbwa kwa ajili ya sisi na wanawake, sio sisi kwa sisi wanaume. Hivyo siwezi kuthubutu kufanya uchafu kama huo. Namwogopa Mwenyezi Mungu Ulimbo, na wewe ulipaswa kumwogopa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Safia ni mke wangu, si haki yako.
Asante sana brother. Asante sana, nashukuru sana. Asante sana, sina la kuongea ila nimejifunza, sitorudia tena, ila naomba basi nisaidie nipone.
Usijali, baada ya muda utaona maumivu yanaisha.
Asante. Nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Wewe ni binadamu wa tofauti sana. Leo ningepoteza utu wangu, ingeniumiza, sijui ingekuwaje, lakini nashukuru pia. Najua nimefanya mengi sana mabaya kwako. Yaani kila nikikaa nikikumbuka hiyo picha ndo inanijia. Kuna wakati najuta. Najuta kabisa, najiona kama mimi sio binadamu ambaye nastahili kuishi katika ulimwengu.
Usijali Ulimbo, nitawaambia watu hakuna chochote nilichokifanya. Nimekusamehe.
Nashukuru. Najua nilikuwa naenda kuiaibisha familia kwa kiasi kikubwa sana. Kwa sababu mtoto wa kiume kuingiliwa na mwanaume mwenzio ni jambo kubwa sana. Unajua moyo wangu wote ulikufa ganzi na sijui ningeiweka wapi sura yangu. Lakini namshukuru sana Abduli, alikuwa na moyo wa kibinadamu. Laiti kama angeweza kunifanyia lile tendo, mi nasema ningeweza kujiua kabisa. Lakini namshukuru kwa kunisamehe. Nimejifunza pakubwa sana. Tena nimejifunza leo na kesho. Na mimi nataka niwe balozi kwa wenzangu wote ambao wenye tabia za kutembea na wake za watu. Kuwa mke wa mtu ni sumu. Mke wa mtu sio jambo zuri. Mara moja unaweza ukaja ukaaibika. Mjomba, nisamehe sana.
Naam. Mjomba, nadhani huyu mwanamume mwenzako ana huruma ya pekee. Hakuweza kukutendea kitendo ambacho alichokuahidi. Nasema hivi, sisi wanaume tumejaa na tamaa. Hata mimi nina tamaa, lakini nasema kuanzia hii leo naomba mjomba, tendo hilo uliache. Mapoi, Wise, Queen, Kisono, mimi huyu nitamchukua kwenda naye nyumbani kwangu.
Naam mjomba.
Akikaa hapa anaweza kajua.
Aidha kwa kujinyonga, aidha kwa sumu. Sawa familia yangu?
Sawa mjomba.
Mimi nitamchukua nitaenda naye. Na wewe unapokwenda huko uwe balozi, uwe shule ya kuwafundisha wenzako. Mwanamke wa mtu ni sumu, mwanamke wa mtu sasa na moto unapokunguza. Mjomba wangu.
Mimi niseme jambo moja. Abduli amenisamehe, lakini kiukweli hata nikimwangalia sasa hivi namuonea aibu, na naona aibu kijiji kizima hichi. Tayari wameshaanza kunitafsiri tofauti. Watu hawaniamini tena kwa wake zao. Kwa hiyo mimi binafsi nitaondoka na mjomba, nitaenda kuishi naye huko ambako anakoishi yeye. Nataka ngatulize akili yangu na mimi.
Sawa, mimi nafikiri hakuna tatizo. Mimi nakupa baraka zangu, nenda, ila tu unatakiwa ukaishi vizuri huko. Acha kabisa hii tabia.
Kaka Ulimbo, tuahidi sisi familia yako hapa. Unapoenda tabia zako za huku uziache huku huku, kule kwenye miji ya watu usiende kuonyesha tabia mbaya.
Mimi ni waahidi ndugu zangu, huko ninakokwenda ni sehemu salama na nitabaki kuwa salama, kwa sababu tayari nimeshabadilisha tabia na mwenendo wangu wote wa maisha. Kitu kikubwa ambacho nataka nikifanye, nikifika huko kwa mjomba, nitajitahidi kufanya kazi kwa nguvu zangu zote, lakini pia nitatafuta mwanamke tena nioe, ili na mimi nitengeneze familia yangu.
Kakaangu Ulimbo, mimi nakupa baraka zangu nikiwa kama dada yako. Tabia zako uziache huku huku, huko unapoenda ukaishi maisha mengine.
Dadangu, nafikiri tena narudia aibu ambayo nilikuwa nataka nikute hapa. Mimi naogopa kupigwa ndonga na mwanamume mwenzangu.
Kaka Ulimbo, sema ulisurubika, nafikiri hapo kidogo cha kujifunza unacho hapo.